Jina la Yesu.
Nataka Yesu arejeshe ndoa yangu.
Sogea. Mume wako alikuwaje? Aliondoka alikuwaje?
Aliniaga, ameenda kwao.
Ameenda kwao. Kwao ndio akaenda na kazini.
Ndio.
Na ameajiriwa na kazini huko huko.
Ndio. Na mwaka wa tatu.
Na mwaka wa tatu.
Ndio.
Kwa hiyo unahitaji harudi.
Ndio.
Nyosha tu mikono yako. Shusha tu. Fungua tu moyo. Wacha watoke. Nyosha tu, usiwe na wasiwasi, itanyamaza tu yenyewe. Bwana Yesu, wewe ndio uruhusu waishi. Chochote ambacho kiliingilia ndoa, na kama kuna mkono wa mtu nyuma ya mume wake akatekwa kwenye biashara anayoifanya, akafungiwa huko, akazuilika huko, iwe ameshikiliwa mahali na moyo wake kukandamizwa, akasahau mke na watoto. Sasa hivi Yesu, ingilia kati huyu mama, na hilo giza lililomshikilia litoke. Kama ni mkono wa mtu Yesu umesababisha hivi vitu, umesababisha mateso ya huyu mama, ninaamuru sasa hivi kwa jina la Yesu, mwachieni mume wake. Kwa mara ya pili, mwachilieni mume wake. Ninamwita kwa jina lake popote alipo, rudi kwa mke wako. Hiyo kamba iliyokushikilia inakuachia. Inakuachia mume wake popote ulipo. Nakuita kwa haraka kwa jina lako. Fahamu zako zifunguliwe, fahamu zako zifunguliwe, fahamu zako zifunguliwe, fahamu zako zije juu ya watoto wako, fahamu zako zije juu ya mume wako, fahamu zako zije juu ya nyumba yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaposema kamba za mauti ndio hizi. Una chochote unafanya, una mtaji
Nilikuwa nafanya kazi ila ghafla kazi ikapotea.
ikapotea, una mtaji,
Ndio.
una mtaji, ila unataka kufanya biashara.
Ndio. Ndio.
Sogea, fungua tu mikono yako. Bwana Yesu, naomba ukatende ufahamu wake ukafunguke kwa ajili ya biashara, na kama ana nguvu za giza zinazomtesa na kumletea wakati mgumu, ili akiingia katika kazi asifanikiwe, katika eneo la biashara asifanikiwe, zimwachie sasa hivi, zimwachie, na biashara ya kufanya aanze kuiona, aanze kuiona kwa jina la Yesu. Iwe kwenye miguu yake na mikono yake ya kumiliki ifunguliwe, jina la Yesu. Jina la Yesu, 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 afunguke kila kitu. Nyota ya biashara, nyota ya biashara, nyota ya biashara, nyota ya biashara naita ndio, ndio, ndio. Kama nyota yake ya kibiashara ilikuwa haipo, ije, ije.
Biashara zisiharibike, nyota ya biashara. Wewe unataka Mungu akufanyie
Nipate amani katika nyumba yangu.
Eh?
Nipate amani.
Sogea. Wakati tunaomba hapa, tunaona kuna mwanamke yuko nyuma ya mume wake. Nisikilizeni watu, tunaposema kwenye matatizo mje kutuona Ijumaa, njoeni. Kuna matatizo ambayo utaingia ofisini, tutaongea, tutakutamkia kitu, tutakuelekeza, na vingine sio vya kuponea huko, na vingine vya kuponea pale. Tunamuona kuna mwanamke yuko nyuma ya mume wake. Hebu fungua moyo, si unataka amani?
Ndiyo.
Yesu ana maajabu yake sasa hivi. Ninatamka kwa jina la Yesu, nimeachia mume wake. Kwanza ninawaita nyinyi wenyewe. Kwa jina la Yesu. Alafu ninawauliza sasa, mnamwachia lini? Mnamwachia mume wake lini? Ninawauliza, tende, tende, tende mchawi, tende mchawi, tende mchawi, tende mchawi, jina la Yesu. Chawi tena, shikeni kwa mpango. Chawi tena, chawi tena, mchawi achia mume wake, achia mume wake, achia mume wake. Njoo, njoo, achia mume wake, achia mume wake, achia mume wake. Unataka Mungu akufanyie mwaka huu? Fungua mkono, achia, achia mume wake, achia mume wake, achia mume wake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu. Achia mume wake, anarudi, anarudi. Si nilikwambia mnamwachia lini mkakataa kuongea?
Arudi. Arudi.
Anarudi, anarudi.
Arudi. Arudi.
Siliona waligoma kuongea.
Harudi, nimesema harudi. Harudi.
Jamani, waombeeni waume zenu jamani.
Harudi. Niachieni. Harudi, nasema harudi kwake.
Anarudi.
Harudi tena. Na tunahakikisha namuacha.
Wewe mama, sogea basi.
Harudi.
Sogea. Unataka uolewe huu mwaka, nipe hicho kidole. Nguvu zako zinakuishia, zinaenda, zinaenda, zinaenda. Jamani, wachawi wapo, wanazuia watu, wanatesa watu. Huyu amezuiwa mume, huyu ameibiwa mume, yule kaibiwa tena mume. Na hawa unaoona ninawapointi ni Yesu ameniambia niwasaidie leo leo. Yaani hili ndio kusudi.